Halo, mambo vipi? Karibu tena katika Kim Swahili Channel, channel pekee ambayo unaweza kujivinjari na kuburudika kwa kupata hadithi zinazokuja na upepo mwanana kabisa. Hii ni Kim Swahili Channel, ila kama bado hujasubscribe, hakikisha basi una subscribe kwa kubofya alama ya kengele. Pia ruhusu notification, itakusaidia kuwa unapata hadithi zetu mpya kila tupokuwa tunaziweka hewani. Na leo nimekuandalia hadithi nyingine inayokwenda kwa jina la Elimu. Elimu, Elimu. Nikukaribishe katika hadithi hii nzuri na maridhawa. Nafahamu kwamba utajifunza mambo mengi ambayo awali hukuwahi kuyasikia popote na wala ulikuwa uyafahamu. Nikukaribishe sasa. Karibu katika hadithi ya leo ya elimu. Na hadithi yetu siku ya leo itakimulika kijiji cha Samawati, kijiji kilichokuwepo kule kwenye zama za kale. Bila shaka utakuwa unajiuliza mengi kwamba kwa nini tumekimulika kijiji cha Samawati, tuweze kuyaibua yale yaliyokuwemo katika kijiji hiki. Hakika hadithi ya leo ni ya kustahajabisha sana, kukuonesha yale yote yaliyokuwa yakifanyika katika kijiji cha Samawati. Katika kijiji cha Samawati, watu wake walikuwa hawaijui kabisa habari ya elimu. Waliendelea kuishi maisha ya jadi yale yaliyorisishwa kutoka kwa mababu zao. Katika kijiji hiki cha Samawati hawakufahamu kabisa habari ya kulima mazao ya aina mbalimbali kama uwele, mtama, mahindi, maharagwe na mengineyo. Wao walibaki tu kwenda maporini na kuokota matunda. Katika kijiji hiki cha Samawati hakuna yoyote aliyofahamu habari ya kulima wala kufuga. Nyama yao wao walienda kuwinda nyama ya pori. Hakuna yoyote aliyofuga aidha kuku, bata, kondoo, ng'ombe wala chochote. Na cha ajabu zaidi katika kijiji hiki bado walikuwa na matabaka makubwa sana, matabaka yaliyowafanya kuwakumbatia sana watoto wa kiume na kuwaachilia mbali watoto wa kike. Rafiki yangu, nakushangaga sana, mpaka sasa hivi hujazaa lidume, yote una majike tu. Unapataje lini sasa lidume? Mimi unaona na madume tu. Matoto yangu yananifanyia kazi sana, yanaenda yanawinda huko maporini, yanapata mamboga mboga yanaleta nyumbani. Sasa wewe madume utapata lini? Hayo majika yatakusaidia lolote. Tafuta tu na wewe lidume lije kuwa kiongozi wa familia.
Unayosema ya kweli, lakini mimi bado sijapata hilo libahati. Nimejaribu mara kadhaa, mpaka sasa hivi nimeshafikisha miaka 50 sijalipata lidume. Utakuwa ni mkosi. Bila shaka utakuwa ni mkosi. Lidume limekosa.
Rafiki yangu, endelea kupambana, utakuja kulipatamo huko. We pambana pambana. Hayo ndiyo yalikuwa maisha ya kijiji cha Samawati. Waliozaa watoto wa kiume ndio walionekana majemadari na hodari kushinda wale waliozaa watoto wa kike. Walionekana wao sio lolote katika jamii. Na bahati mbaya zaidi, watu wa kijiji cha Samawati hakuna yoyote aliyofahamu habari ya Mungu, kwani dini hizo zilikuwa hazijawafikia watu wale, na hapakuwa na shule wala msikiti wala kanisa, hali iliyowafanya waendelee kuabudia vile walivyokuwa wakiviona wao vinawafaa. Siku moja yupo binti mmoja aliyojulikana kwa jina la Mariamu. Mariamu alikuwa ni binti kidogo ameanza kupevuka.
Aliona maisha ya kijijini pale hayampi fursa ya aina yoyote ya kuendelea kusonga mbele na kuweza kuzifikia ndoto zake alizokuwa nazo hapo kabla. Siku moja katika kijiji cha SAMAWATI kuna wageni waliweza kuwasili katika kijiji kile. Hawa wageni walikuja kutoa elimu kuhusiana na umuhimu wa elimu katika kijiji kile na kuweza kuwafahamisha watu wa SAMAWATI waweze kuachana na zile mila zao walizokuwa wakizienzi, kwa maana kuwafanya watoto wa kiume ni bora kuliko watoto wa kike. Habari wanakijiji wa SAMAWATI, sisi ni wageni kutoka kule mjini. Tumekuja hapa kijijini kuweza kutoa elimu. Kwanza tunashukuru sana kwa utulivu wenu kuweza kutusikiliza namna hii. Bila shaka mtakuwa na shauku kubwa ya kutaka kuyafahamu yote tuliyabeba ama yale tuliyafumbata. Kama mnavyofahamu, elimu ni kitu kikubwa sana, na ukimwelimisha mtoto wa kike, fahamu kwamba umeelimisha jamii nzima. Kila kitu unachoona kinafanyika duniani kwa ustadi mkubwa mnaouona ni kwa sababu ya kuwa na elimu bora, elimu iliyojikita katika vifua vyao. Kwao na nyinyi mkiweza kupata elimu, mkaweza kuelimika, ni rahisi sana kuweza kuleta maendeleo katika kijiji cha SAMAWATI. Tunahitaji muweze kupanda nafaka za aina mbalimbali, muweze kupanda mahindi, mpande uwele. Hii itawasaidia sana kuacha kutegemea kile chakula cha kwenda porini kuokota matunda. Pia tumekuja na Bwana Afya na afisa afya atawasaidia sana katika shughuli zenu za kuweza kuimarisha afya zenu ili muepukane na magonjwa ya utapiamlo na magonjwa mengineyo. Ila haitoshi, tunaye afisa mifugo atafahamisha vyema jinsi ya kuweza kufuga kwa tija. Tutawaletea mbegu mbalimbali za machotara, wa kuku, wa bata, wa ng'ombe, wa mbuzi, wa kondoo, wa sungura. Mtaweza kufuga na kuweza kupata tija kubwa sana. Ile tabia yenu ya kwenda kule porini naamini itakwisha. Lakini sasa tunafanyaje? Tunahitaji mabinti wawili, tutaambatana nao twende mjini, tutawapa elimu yote hii, kisha watarudi kijijini hapa, wataweza kuwapeni elimu, na hakika mkiitumia vyema mtaweza kuona athari yake. Tunashukuru sana. Mimi bila shaka nakupa binti yangu Mariamu. Hata mimi pia nakupa binti yangu Amina. Mwendeni nao, nadhani watakuja kuwa msaada mwingine kwetu. Asanteni sana. Basi walifurahi sana watoa elimu wale. Waliondoka na mabinti mawili, Mariamu pamoja na Amina. Mariamu alifurahi sana kuona akienda na wageni wale kuelekea mjini, kwani hakuna yoyote aliyofahamu kwamba ile bahati inaweza ikaja kwa wakati ule. Mabinti wale wawili waliweza kupewa mafunzo ya aina mbalimbali. Amina yeye alifuzu sana masomo ya kilimo, ila Mariamu yeye alifuzu sana masomo ya kilimo, na walikuwa ni mabinti wa hodari walioiva barabara. Mabinti wale baada ya kupata elimu yao na kuweza kuhitimu masomo yao, waliweza kurejea katika kijiji chao cha SAMAWATI, kijiji kilichokuwa kimetupwa mkono kwa wakati ule. Walirudi na kuanza kuwaelimisha wananchi jinsi ya kuweza kufuga kwa tija, jinsi ya kuweza kulima kwa tija na mengineyo kama hayo.
Ila pia haikutosha, walianzisha vishure vidogo vidogo kama chekechea kwa ajili ya kuandaa watoto wadogo ili waweze kupata elimu walau ya msingi. Kisha wananchi, kwa kuwa walikuwa wameshafahamishwa umuhimu wa elimu, nao walianza kujitolea kwa kujenga mashule. Kisha walimu kutoka mijini walikuja na kuwaajiri sehemu ile, wakaanza kuwafundishia watoto wao. Hakika mandhari ya kijiji cha Samawati yalikuwa yakibadilika kila baada ya usiku mmoja. Waliweza kufuga kwa tija, waliweza kulima kwa tija, na wote watu wazima ambao bado walikuwa hawajapata elimu walau ya kusoma na kuandika waliweza kupata maeneo yao ya kuweza kuanza kujifunza elimu ile. Hakika kijiji cha Samawati hakikuwa nyuma tena. Mafanikio yaliendelea kuwa makubwa, na cha ajabu zaidi, ule unyanyapaa wa mtoto wa kike kwamba mtoto wa kike hafai na wala sio lolote uliweza kukoma wepesi. Kwa mara moja uliweza kufutika katika vichwa vya watu. Wote waliweza kuwaweka sawa kwamba mtoto wa kiume ni sawa na mtoto wa kike, hali iliyowafanya kuendelea kustahimili maendeleo ya kijiji kile cha Samawati. Kijiji kiliendelea kupiga hatua kubwa sana kimaendeleo.
Ndogo yangu,
Sikuamini kama mtoto wa kike anaweza kuwa tajiri kama namna hii na wala angeweza kutuelimisha. Sasa nashangaa kijiji chetu kimeanza kuwa na maendeleo makubwa, na sasa kumbe mtoto wa kiume na wa kike kumbe wote ni sawa tu.
Hata mimi nilikuwa naona kama mtoto wa kike hafai, ila kumbe na yeye ana msaada mkubwa sana kwetu.
Hakika walikuja kuiona thamani ya mtoto wa kike. Matabaka yote yalitoweka. Na huu ndio mwisho wa hadithi yetu nzuri ya leo inayokwenda kwa jina la Elimu. Kama bado ulikuwa hujasubscribe katika channel hii maridhawa ya hadithi za Kiswahili, Kim Swahili Channel, hakikisha unafanya hivyo, kwani tunavyo vingi vizuri vinakuja mbele yenu. Asante kwa leo. Ulikuwa nami mtunzi na msimulizi wa hadithi za Kiswahili, sio mwingine, najulikana kwa jina la Hakim Shakur. Tukutane siku nyingine. Asante.